Shirika la Southern Tanzania Elephant Program linaendelea na mafunzo kwa wananchi katika kijiji cha Damwelu leo tarehe 23 ya mwezi wa 7. Shirika hilo limeendeleza mafunzo katika maeneo hususan yenye changamoto ya wanyama ikiwemo tembo.
Kwa majina naitwa Heri Bushiri, natokea shirika la Southern Tanzania Elephant Program au STEP. Ni shirika ambalo tunafanya kazi kusini mwa Tanzania au nyanda za juu za kusini, hususan kutatua changamoto za mnyama tembo. Tunafanya kazi kwenye vijiji ambavyo vina changamoto kubwa ya tembo, tunafanya kazi na wanajamii wote kwa ujumla. Sasa hivi tupo kwenye msimu wa 5 wa Tembo Cup. Kwa kanda ya Muhesi, tumemaliza kanda ya Kizigo, tumekuja Muhesi. Lengo la haya mashindano ni kwa kukutana na wanajamii, kuwapa elimu hususan kuhusiana na changamoto kubwa ambazo zinawakabili za mnyama tembo. Tunawapa elimu juu ya usalama wao, lakini pia tunawapa elimu kuhusiana na utunzaji wa mali zao, nyumba zao, pamoja na namna bora kabisa ya kulima. Tunakusanya vijana kwa ajili ya kuenjoy, lakini pia tunakusanya vijana kwa ajili ya kupata elimu mbalimbali, dondoo. Tunajadili kwa pamoja kuhusiana na maisha ya tembo na watu.
Kupitia mafunzo hayo yanayotolewa, shirika hilo limeweza kuandaa michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu ili kurahisisha utoaji wa mafunzo kwa wananchi.
Bila shaka mwitikio umekuwa mkubwa sana. Tumeanza mashindano 2019 na mpaka sasa hivi 2025. Ni msimu wa 7 tangu tumeanza, lakini kwa kanda ya Muhesi ni msimu wa 7. Tunajivunia haya mashindano kwa sababu watu wengi sana wamepata elimu kupitia haya mashindano, lakini pia vipaji vingi vimekuwa vikiinuliwa kupitia haya mashindano. Tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali hususan halmashauri mbalimbali, halmashauri ya wilaya Manyoni, lakini halmashauri ya Itigi, pia mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori TAWA wamekuwa karibu sana na sisi kwenye kutusapoti kuhakikisha kwamba wanajamii wanapata elimu kuhusiana na hizi changamoto. Tunafanya njia mbadala mbalimbali, tumekuwa tukiwapa elimu namna bora ya kuhifadhi mazao yao. Sisi shirika la STEP tumeanzisha vienge vya mfano, vienge imara kabisa ambavyo ukiviweka unahakikisha kwamba mazao yako yako salama na tembo hawezi kuzuia. Lakini pia tunahakikisha wanajamii wanapata njia mbalimbali za kujipatia kipato. Kwa mfano, tuna vikundi vya kuweka na kukopeshana pesa ambavyo wanaweka. Tuna mifano mingi ya stori za mafanikio kutoka kwenye hivyo vikundi. Wana miradi mbalimbali, lakini kila mtu imemwezesha kuamka kiuchumi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupitia project mbalimbali ambazo sisi STEP tunazifanyia kazi. Tumetoa elimu kwa watu wengi. Zamani watu walikuwa wanatembea usiku bila kutumia tochi yenye mwanga mkali, lakini pia watu walikuwa wanawasogelea tembo. Tangu tumeanza haya mashindano mpaka sasa hivi mwitikio umekuwa mkubwa na watu wameelimika zaidi. Matukio yale ya uzembe ya awali yaliyokuwa yanatokea mpaka sasa hivi hayatokei tena. Na sasa hivi imekuwa kivutio kikubwa. Watu wakisikia Tembo Cup wanajua kuna utoaji wa elimu, wanakuja, wanauliza maswali, lakini pia tunajadiliana kwa pamoja kuhakikisha tunaweka njia mbadala za kuzuia hizo changamoto za watu, za majeraha pamoja na vifo.
Ni mkazi wa kijiji cha Damwelu. Kwanza ni shukuru sana kwa haya mashindano, tunavyopata changamoto inakuwa ni nzuri na ni fursa kwetu, tunapata kujua ni jinsi gani ya kujikinga na hawa wanyama hatarishi, sana sana tembo. Kwa upande wetu wamekuwa ni wanyama ambao waharibifu katika mazao yetu, ila imekuwa ni fursa nzuri, tunapata elimu kila mwaka na sisi tunapata fursa tamu sana kuona tunakuwa tunaelimishwa kama sisi jamii, na tunapenda kuwapongeza kwa kila mwaka kutuletea haya mashindano, kwa sababu kuna watu wengine hawafahamu ni namna gani jinsi ya kuweza kukabiliana na wanyama wakali ambaye ni hatarishi. Kwa upande wetu sisi nadhani tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Petro Fene Mwinje, ni mkazi wa kijiji Damwelu na ni mmoja ya wadau ambao tumekuwa tukishiriki mashindano haya ya Tembo Cup. Ni kweli ili shirika la STEP au wadau wa Tembo Cup hawa wamekuwa ni moja ya sehemu ambayo imekuwa ni sehemu ambayo inakuwa inatoa elimu ambayo ni nzuri, na ni moja ya jamii ambayo tumekuwa tukishiriki juu ya mashindano haya, na mpaka sasa sisi kama kijiji cha Damwelu juu ya mashindano haya tumekuwa tumeelimika kidogo juu ya kuishi na tembo na juu ya kutambua tembo ni namna gani wanatakiwa tuwakwepe namna gani au tuishi nao kivipi, sababu tembo ni sehemu ya binadamu, na tumefurahia mashindano haya.
Aidha, mwenyekiti wa kijiji cha Damweru amesema shirika hilo limerahisisha na kuleta utambuzi wa namna kujikinga na tembo.
Jina naitwa Julius Joseph, mwenyekiti wa kijiji cha Damweru, na kwenye mashindano haya ya Tembo Cup yanatusaidia kwanza kujenga urafiki na wanyama, hususa tembo na wanyama wengine wakali, na manufaa ambayo tunayapata hususa kwanza kwenye hii michezo ambayo inaendelea hivi sasa, kwanza watu tunafahamiana, isitoshe vijana wanajenga kiakili, kimwili, wanakuwa wako sawa, na faida nyingi sana ambazo tunakuwa tunazipata. Mfano, tunanufaika na tembo wanapokuwa tunapewa ruzuku kama kijiji, tunanunua madawati, tunajenga shule za msingi. Kwa maana hiyo tunanufaika kwa kiasi kikubwa sana kwenye haya masuala ya tembo.
Mwitikio wa raia upo vipi kuishi vizuri na tembo juu ya elimu ambayo inakuwa inatolewa sasa?
Kiukweli mwitikio umekuwa mzuri sana na watu wamepata elimu nzuri ya kutosha. Tunaona kwamba hakuna tena changamoto yoyote ile, maana tembo wanapokuwa wanakuja kwenye maeneo ya binadamu, kwa sababu tumepewa elimu juu ya kufukuza tembo au kuishi na tembo. Kwa maana hiyo wale watu wanazingatia zile taratibu ambazo walizokuwa wanapewa, na ndio maana wanakuwa wanaishi vizuri na wanyama kama tembo.
Kutoka Damweru, mimi ni Evidence Ndanse, Itigi TV.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.